Na mtazamaji wa Manara TV, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 3, tumemkaa vizuri kabisa. Niko na ndugu yangu hapa Abdul Mkenge kwenye Zilizojiri, na utakumbuka Yanga Afrika jana katika michuano ya kombe la shirikisho imefanikiwa kufanya vizuri nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe goli 1-0, goli likifungwa na Faridi Musa linawapa alama 3 muhimu na kufikisha alama 13 ambazo wanalingana kwa pointi dhidi ya Club Monastir, ambapo Yanga Afrika naongoza kundi hilo kufuatiwa na Monastir katika kundi hilo ambapo TP Mazembe yeye anaburuza mkia, lakini kikubwa tu Yanga Afrika ni kupata ushindi ugenini dhidi ya TP Mazembe, ushindi ambapo unakwenda kuandika rekodi mpya kabisa ya kushinda nyumbani na ugenini dhidi ya timu hiyo, ambapo hiyo timu ikiwa na rekodi ya kipekee kabisa katika michuano hiyo ya kimataifa hususan kwa ubingwa lakini pia na kombe la shirikisho. Abdul Mkenge, ulikuwa miongoni mwa watu ambao ulikaa kwenye TV ukishuhudia mechi ile. Na mechi imemalizika, Yanga Afrika anashinda ugenini goli 1-0 dhidi ya timu ngumu kabisa ya TP Mazembe. Kwa upande wa Yanga Afrika, hii imeenda kujenga kitu gani?
Nilichokiona jana na sio jana katika group stage ya haya mashindano ambayo Yanga alikuwepo ni kwanza kuiona Mazembe imeshuka sana hiyo mosi, lakini pia Yanga amepanda sana kiwango. Tofauti ilianzia hapo, kwa sababu kwa timu kama TP Mazembe ambao wana kombe la klabu bingwa mara 5 Afrika, wana kombe la shirikisho mara 2, sio timu ya kawaida unajua, lakini Mazembe wameshuka sana na Yanga pia wameimarika sana. Kwa hiyo kilichotokea ni tuseme Yanga wameenda kufanya kile ambacho watu wengi walitarajia, kwa sababu kwa Mazembe ambayo iko strong huenda ingemaliza kundi kama kiongozi, lakini katika maajabu ya wengi Mazembe ndio amemaliza kundi kama watu waliobeba timu zote katika kundi. Kwa hiyo kwangu nilichokiona jana ni kwanza Yanga ameimarika sana. Yanga ametoka kule ambapo walikuwa mara kwanza, kwa sababu mara mwisho Yanga alianza hatua makundi walimaliza na pointi 4 kama unakumbuka Dave. Lakini raundi hii Yanga amefika hatua makundi amemaliza na pointi 13. Kwanza katika mizania imeingia mara 3 na pointi 1 bado imeongezeka juu pointi 13. Kwa Yanga imeimarika sana, na kwangu mimi Dave, huenda tukaenda kuona mbali zaidi msimu huu Yanga katika mashindano ya kimataifa. Lakini ukiona Mazembe ni watu ambao ni kama wanaanza kujitafuta upya, kwa sababu tunajua nini ambacho kilifanya Mazembe ifike hapa ambapo leo ipo. Issue za mmiliki wake Moise Katumbi, issue zake za kisiasa haijaishia kumwathiri yeye binafsi, zimeenda kuathiri katika maeneo mengine ambapo pamoja na maeneo mengine ndio ya TP Mazembe.
Sawa, mchezo wakati unaendelea kipindi cha kwanza Yanga ilionekana kutokucheza vizuri, lakini baadaye kipindi cha pili anarejea Yanga inabadilika baada ya kumtoa Mudathir Yahya na sababu ikafanyika, anaingia Farid Musa, lakini baadaye Zawadi Mauya. Nini ambacho kilipelekea mpaka kocha akafanya sababu ya kumtoa Mudathiri, lakini baadaye pia baada ya Mudathiri kutoka Yanga ilionekana kama kubadilika hivi?
Yanga amejenga timu, hajajenga mchezaji. Kwa maana tazama jana kwenye lineup kwa namba kubwa wachezaji ambao wakuwepo. Diarra hakuwepo, Aziz Ki hakuwepo, Morrison hakuwepo, sijui kina Faisal hakuwepo hapo, of course japo haiko muda mrefu. Hao ni wachezaji ambao ni first 11 katika timu unajua. Lakini hawakuwepo, lakini bado vitu vinakwenda. Yanga wamejenga timu, timu ndio kundi la watu ambalo labda kama tumemzoea Devi hatakuwepo, lakini atakuwepo Mkenge. Lakini atakachokupa Devi na atakachokuja kukupa Mkenge ni kile kile, tofauti na majina tu ambapo labda tumezoea kumwona Devi, hatujazoea kumwona Mkenge. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga amejenga timu, hajajenga mchezaji, kwa sababu kama angekuwa amejenga mchezaji anakosekana mtu kama labda Aziz Ki, anakosekana mtu kama Diarra, kwa sababu tazama, muone jana Metacha Vodaka, unaweza ukadhani ni Diarra ambaye yupo katika goli, lakini hakuwa Diarra, hakuwa ni Metacha Boniface Mnata. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo walimu wamefanya kujenga timu, lakini pia ni kazi kubwa ambayo viongozi wamefanya kusajili wachezaji, kwa sababu kusajili wachezaji wazuri jambo moja, lakini kwenda kuwaunganisha hawa wachezaji wakupe kitu kibora pia ni jambo lingine. Lakini Yanga wamefanikiwa katika vitu, wamefanikiwa kwenye kuscout wachezaji wazuri, lakini pia wamefanikiwa kupeleka mbinu kutoa kwa makocha, kutoa mbinu kupeleka katika wachezaji, na ameenda kuwalipa.
Na ina maana gani mchezo unamalizika, man of the match anakuwa golikipa? Jana wamemsifia hapo Metacha Mnata, lakini baada ya mchezo kumalizika yeye ndiye alikuwa man of the match. Ikiwa mechi ya namna hiyo, golikipa anaibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo, inakuwa ina maana gani?
Kwa save alizofanya, tazama Metacha, mimi huwa naambia watu, unapokuwa goalkeeper wa Yanga ama goalkeeper wa Simba ama goalkeeper wa timu yote ambayo ni kubwa katika level zetu, you have to show. Yaani alichokifanya jana Metacha ndicho ambacho siku nyingine ya Kolanya huwa anakifanya katika lango la Simba Manula akiwa yupo. Yaani watu hawapaswi kusema da bwana tumemiss leo Manula ama tumemiss Djigui Diarra. Unajua? Tazama bwana, kumbe Diarra hakuwepo leo, dakika Metacha. Na hawa watu kina Diarra watu wanawapenda kwa hizo standard ambazo wameseti, ambazo mimi nafurahi kuona golikipa Kitanzania Metacha anafanya kazi kubwa katika mechi ambayo Yanga ilitaka kujaikishia, sio kujaikishia, maana sio kwenda kushika nafasi ya kwanza katika kundi. Unaaminiwa kijana mwenye anaenda kufanya kazi nzuri. Kwangu mimi kilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hiyo kazi ambayo Metacha jana alifanya. Kwa sababu hakucheza ndio mechi yake ya kwanza katika hatua makundi msimu huu. Unaweza ukaona. Lakini ndio mechi hiyo ambayo amecheza yeye amekuwa man of the match. Lakini sikumbuki katika mechi tano ambazo Diarra kacheza kama man of the match. Sikumbuki. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi gani ambayo Metacha ameifanya jana.
Manake Yanga Afrika walizidiwa, ndio maana golikipa alikuwa man of the match.
Hapana, golikipa kwa man of the match haihalalishi kama golikipa timu ilizidiwa au vipi. Kwa sababu watu angalia save ambazo kazifanya. Kwa sababu mimi siamini kama wale TP Mazembe labda walifika sana katika goli la Yanga. Ila kwa katika hizo mara chache alizokwenda Metacha alikuwa bora.
Sawa, jana matajiri wakubwa walikuwepo pale, Katumbi pamoja na Saidi Mohamed GSM pia alikuwepo katika picha ile ya pamoja kwa matajiri wawili kwa sehemu moja. Baadaye timu inafungwa TP Mazembe, Katumbi anapiga makofi. Inakuja kutoa tafsiri gani? Na ukitazama Yanga Afrika inaelezwa kwamba huenda labda pengine ikachukua mchezaji pale.
Katumbi ni mtu wa mpira. Katumbi ni mtu wa mpira na amewahi kufanya hivyo mara nyingi, sio kwa maana kupiga makofi. Amewahi kutuonyesha kama ni mtu wa mpira kwa matendo, ina maana kama kwenye kusajili wachezaji, kulipa gharama kubwa, wanakwenda kushinda mataji. Kwa hiyo unakuta damu yake ina mechilizi ya mpira. Kwa hiyo timu yake kupoteza na yeye kupiga makofi ni kitu cha kawaida katika mpira. Shida sisi Tanzania, mimi nakwambia Devi, ingekuwa ndio Simba na Yanga vile, alafu Moise Katumbi ndio kiongozi wa Yanga, Elis kiongozi wa Simba, timu yake imeshinda, alafu Moise Katumbi kiongozi wa Yanga inuka anapiga makofi. Mungu wangu.
Balaa ingekuwa zito jijini hapo.
Lakini yule ni mtu wa mpira kweli kweli, sio mtu wa kubabia babia. Yaani hakuja katika mpira kama kuja kuomba Mungu ama kuja kutafuta umaarufu na vitu kama hivyo. Yule anafahamu nini maana ya mpira, anafahamu kuna issue za fair play. Maana ushafungwa, okay. Unapigana au unataka kurusha ngumi.
Uwezi.
Ni mpira tu ambao mechi imeisha basi.
Sawa, yote kwa yote ilikuwa man of the match Metacha. Kwako ilikuwa nani man of the match?
Kwangu mimi bado nakuwa Metacha huyo huyo.
Huyo.
Yeah.
Asante Abdul Mkenge.
Asante na wewe David.
Na kufika hapo tunasema hatuna ziada kwenye zilizojiri na ndugu yangu Abdul Mkenge. Kumbuka leo ilikuwa siku ya Jumatatu, tumegusagusa kidogo katika mchezo ambao umefanyika hapo jana kule nchini Kongo, Yanga Afrika ikifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Bao pekee likifungwa na Farid Musa ambaye aliingia sabu kipindi cha pili na kupeleka furaha kwa wananchi. Mpaka kufika hapo naweka nukta. Jina langu ni David Felician, hii ni Manara TV. Lakini jukumu lako kubwa, ingia YouTube pale, usahau kusubscribe, lakini rudi tena pia Instagram kwenye social media unatupata hivyo kwa Manara TV underscore, Facebook, Twitter, tunapatikana hivyo, TikTok nako tuko huko. Ukifanya hivyo pia unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Asante na nikutakie siku njema.